Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz. Diamond naye pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat nimetoka kuletea habari ambayo inamuonyesha msanii Zuchu akiwa anapanga vipesa, alikuwa anapanga pesa zake kwenye kabati. Pesa zenyewe watu wakasema kwamba wala sio pesa nyingi, ni pesa kidogo sana. Wakasema kwamba inaweza kafika labda milioni, wakasema kwamba inaweza kafika labda milioni kama 10, wengine 5, vitu kama hivyo. Lakini Diamond pia naye kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuonyesha pesa ambazo anazimiliki. Yeye sasa ni in term of euro. Ni euro jamani, ni euro. Sio dola ambazo wamezizoea watu, hizo ni euro, ni euro. Sio dola jamani ambazo wamezizoea, ni euro. Si mnaelewa? Hizo ni euro. Pesa nyingi kweli kweli. Diamond ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Snapchat akionyesha video akiwa na mapesa mengi kweli kweli. Ndio maana nimesema kwamba hata zile pesa za Zuchu itakuwa Diamond ndo alikuwa amempelekea Zuchu. Alikuwa amempelekea Zuchu kwamba bana, hebu chukua na hizi hapa pesa, posti na uweke kwenye page yako ya Snapchat. Diamond pia akabidi naye kwenye page yake ya Snapchat akachukua video akiwa na mablungutu ya euro. Kijana ana pesa. Kijana yuko vizuri. Kijana ana pesa, ndio maana anafikiria mpaka kununua mandege, anafikiria kufanya sima nini majitu makubwa, kwa sababu pesa ipo kweli kweli. Mwamba yuko vizuri na Mungu amemjalia, amepata pesa. Hongera sana kwako Diamond, pata mziki kwa sababu unaupiga mwingi. Mungu amekujalia umepata pesa. Kwa hiyo hongera sana kwako, endelea kupambana hivyo hivyo. Tuone kwanza video ambayo Diamond ameweza kupost kwenye page yake ya Insta, ya Snapchat akiwa na pesa hizo, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa.
I put on your body for my head. Call me daddy and I call you my baby. Nimeoza nakufa nimedee. Kwa Wasafi wakakuita shemeji.
Kama kuangalia, wasema kwamba Diamond akionyesha jeuri ya mabunda ya euro ya jamaa na pesa kweli kweli. Wasema hivi euro ni mkwanja, hivi euro ni mkwanja thamani zaidi kuliko dola. Yeah, of course, kidogo, lakini sio kwamba kwa ukubwa, kwa sababu ni kama vile tu 300 hivi au 400. Wasema kwamba yes, utofauti wake upo, ni mkubwa tu. Wasema kwamba euro 2500 ni sawa na dola 2300. Hapana, hapana. Euro ni kubwa kuliko dola jamani. Wasema kwamba tofauti yake ni ndogo sana. Wasema kwamba milioni 50 za Kitanzania halafu kwamba euro dola moja ni sawa na shilingi elfu moja, elfu moja. Huyu kanapigaje huyu jamani? Lakini hapa nakosea. Wasema kwamba maskini anatafutaga kiki tu. Sisi tupo busy na single again. Wanajitahidi sana kuonyesha mashofu yao ya kijinga, lakini sisi tumeshawafungia vioo. Hatutaki shobo za kijinga na sisi tumewafutia. Kwa sababu Diamond ni mshamba sana. Huko kuna viulo 10 10, 20, yani huyu pesa hana kabisa. Hivi euro 50 si 100,000 tu ya Kitanzania, na euro 20 ni sawa na 30,000 tu ya Kitanzania. Hapa sasa kwa life la TZ la leo, nani ambaye hana hiyo viela? Ni ushamba tu unamsumbua. Mimi nikiamua kuchange milioni 5 iwe hiyo, simtaniita Dangote kabisa. Jamani, hizo pesa ni za kawaida sana. Diamond asijikute ana pesa nyingi. Wasa kwamba wewe ndo mshamba, alikutagi kwani? Povu la nini mzee baba? Acha ujinga. Wasema wewe unazo hizo pesa ambazo unazisema. Wasema kwamba hizo ni kama jelo ya Tanzania kwa huku nilipo. Wasema sasa wewe uliyekuja kushobokea komiti yangu, naona wanabishana hawa, wanatukanana kweli kweli. Wasema huyo ni fala tu, huwaga ana comment povu kwenye posti za watu wengi mno. Achana naye. Wanasema kwamba hizo zote ukichange unakuta ni 50,000 tu. 50,000 jamani, pia kuna euro 200. Unasema Simba ana akili za usiku sana. Jamani, inabidi ajitahidi atoe utandali kidogo. Wenzake wakina Burna Boy wamefanya show jana huko, wamelipwa bilioni 1 na milioni 600. Bongo je, ingekuwa ni wewe singeanza kututukana? Hizo ni pesa ndogo sana Diamond. Acha kujikuta na pesa wakati wapo watu ambao wana pesa zaidi ya hizo. Kwa sababu euro 50 kitanzania ni kama 100,000. Kwa hiyo Hata wewe unaweza kwenda kwenye Blue Exchange ukapewa hizo in term of euro au in term of dollars. Kwa Diamond asichanganye akajiona ana pesa nyingi wakati ni pesa za kawaida sana hizo, wala simkubali kwamba ana pesa, ni za kawaida sana. Diamond, acha kuvimba mzee baba. Wasema kwamba akina Dangote hawafanyagi utoto kama huu, lakini Diamond kila siku kuonyesha ana pesa wakati pesa zenyewe ni za kawaida mno. Wasema huo ni ushamba wa kipuuzi sana, yaani huo ni ushamba wa kiwango cha rami. Diamond abadilike, kila siku tunajua umeshakuwa msanii mkubwa. Tunaamini pia hata mtindo wa maisha lazima ubadilishe, lakini ndo hivyo hauachi. Wasema huo ni ushamba, wenye pesa matajiri wakubwa kama kina Mo, Dangote, Bakhresa na wengine wengi hajawahi kutuonyesha wakihesabu pesa. Tunavyojua sisi pesa zinabaki benki, sio nyumbani kwenye makabati. Na ninyi ni ninyi na ushamba wenu mnawasifia, hebu ondokeni hapa. Huu ni ushamba tu umewajaa. Wewe uliyetoa posti, lakini pia huyu anayeposti pesa, wote ni washamba. Wasema kwamba hivi wabongo nani aliwaambiaga pesa huwa inafungwa kwa rubber band? Unasema kwamba kumbuka euro 20 ni sawa na 50,000 tu, hapo haizidi milioni 10. Diamond Platnumz, nigawie na mimi kijana mwenzio, maisha magumu huku mtaani. Pesa jamani hatuna, tunaombeni basi hata hela ya kula tu futari ya leo. Wasema kwamba jamani tunaona hadi raha huku wengine pagu pakavu. Alafu huyu siku hizi ana ushamba sana kwa kweli. Imeanzia euro 200, kuna hadi euro 5, kuna humo humo jamani, pesa zenyewe ni ndogo sana hizo, wala asitutishe. Wasema sijategemea kama kutakuwa na ushamba kiasi hiki Diamond. Nilijua umeshaelimika, umeshakuwa mtu mkubwa, una akili nzuri, kumbe bado na ujinga mwingi. Anasema mganga wa jadi, wasema kwamba du, nilijuaga kashacha kuvimba, kumbe bado. Diamond ana utoto mwingi sana kwa kweli. Pesa yenyewe ni ya kawaida sana, wala sio pesa nyingi ya kuvimba kiasi hiko. Euro 20, euro 10, euro 5 unatutishia sisi jamani. Diamond badilika, wewe ni msanii mkubwa. Haya mambo ya kuonyesha una pesa si mazuri. Pesa hauna za kujisifu kiasi hicho mzee baba. Badilika, acha hizo mambo, wewe ni mtu mkubwa. This time tunakuona kama icon wa muziki wa Tanzania, halafu unafanya mambo ya ajabu kama hayo. It's not good. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sisi nayo. Lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila ninapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi kila siku kila wakati.